Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Lazima tukubali kwamba hakuna ugonjwa uliokosa dawa Na kuwepo ugonjwa usiotibika sio maana ya kwamba hauna dawa, ila mimi na wewe tumeshindwa kufahamu dawa yake. Hebu angalia, watu hutibiwa kwa kuandaliwa aina fulani ya mazoezi tu, ama wengine kuandaliwa mlo fulani tu ambao ni wa kawaida tu, kufunga suna au kutoa sadaka na kupona pia. Na wengine hutoka tablighi fi sabilillahi nao wakapata nafuu. Hiyo ni baadhi ya mifano tu, lakini mifano bado iko mingi tu ya matibabu. Basi ieleweke ya kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, kama alivyosema Mustafa sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Sa'id qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha azza wa jalla lam yanzil da'an illa anzala lahu shifaa allamahu man 'allamahu wa jahlahu man jahala, rawahu Ahmad. Amesema mjumbe wake rehma na amani ziwe juu yake, anasema hivi: Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu hakuteremsha maradhi ila ameuteremshia na dawa zake za kuponyesha ugonjwa huo, na akamfundisha aliyemfundisha, na akamfanya asijue yule ambaye alitaka asijue. Hadithi ya Ibn Hibban, Ahmad Ibn Hibban. Jambo jingine ni kwamba jini anaweza kumsumbua mwanadamu kwa kumletea maradhi mbalimbali ambayo nayo hayatotibika hospitalini, kwa vile tu anazini naye usingizini na anamfanyia chuki, endapo huyo mtu amefanya tendo hilo na binadamu mwenzake, akiwa mume sawa, iwe kwa mke wake na mwanamke iwe kwa mume wake. Hapo yeye hushikwa na wivu na huanza kumletea mateso kwa vile amemtawala ndani ya kiwiliwili chake. Hawa wote inabidi wapate tiba, kwa vile hospitalini watashindwa kutibiwa, itabidi wafanyiwe matibabu ya kusomewa ruqya ya sharia. Insha Allah watapona, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo tiba na rehma kwa waumini. Ufumbuzi wa magonjwa yasiyotibika hospitalini. Ufumbuzi wa maradhi yasiyotibika hospitalini. Insha Allah tunaishia nukta hii. Juzi tulianza somo letu la tiba, na hapa tunababadua maradhi. Watu wengi walioingiwa na majini, tumeona nukta ya leo. Majini hao wanaweza wakasababisha kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kingi mtu kupata maradhi, wakamzalishia maradhi kwa sababu wako ndani ya mwili. Mfano, mtu akiwa na jini mahaba, jini wa kimapenzi, basi akikutana na mwenza wake yule jini humletea maradhi kwa sababu anachukia, anaona wivu yule jini. Ndio maana utamkuta mtu yuko na mumewe, lakini kichwa akimuishi tafrani, chuki, hasira, ghadhabu, kutamani kuachana, mateso makubwa. Hata nakumbuka kuna mwaka kuna binti mmoja aliolewa uke wenza, na nikisema hivi atakuwa ananisikia. Binti kama huyu ilikuwa siku ya zamu yake ya mume wake anapatwa na hali tatu. Hali ya kwanza, anaingia periodi kweli kweli, na wanawake wengi haya yanawapata. Siku zote yuko sawa, lakini akishaenda kukutana na mwenza tu, bomba linafunguliwa switch, period si wakati wake, anaharibu ili wasikutane kabisa. Lakini akishakuwa mbali na mume tu mzima, wenyewe wanajisingizia, wanasema labda ni tension, labda ni hofu. Una hofu gani na kati mimi na wewe tushakaa miaka 10 sasa ndani ya ndoa tara. Lakini la pili, athar Na matatizo ya mashaitani, athar na matatizo ya mashaitani pia vivyo hivyo, au vile vile pia mtu vile vile anaweza kuwa, umeshafahamu vizuri, anaweza kuwa yule binti baada ya tendo hilo baadaye ikawa kama hakupata tatizo la period, basi wale majini wanamkalia katika meno. Basi siku ya zamu ya mumewe anaumwa jino huyo, kiama. Na watu wa majini wanang'oa sana meno. Utang'oa meno mpaka lini? Meno yana msimu wake. Umwa na jino moja tu basi limeingia mdudu. Meno mazima hayana ila, yanakuuma yanakuuma mpaka mtu anazimia kwa kuumwa na meno. Kwa kweli kuumwa na majini ni mateso makali sana. Basi yule binti alikuwa akimpata hayo. Hali ya tatu iliyokuwa akimpata siku ya zamu yake, ghafla anachanganyikiwa, eti anakuwa chizi wa muda, anakunywa maji machafu, anakosa haya, anapaza sauti, anaimba. Zilikuwa hali nne. La mwisho zilikuwa tano. La mwisho ilikuwa kama si hivi, basi anakuwa bubu ghafla, akija yule mumewe hawezi kuzungumza chochote. Na hali ya mwisho iliyokuwa ikimpata binti yule, anakuwa kipofu kwa ghafla. Lakini siku si zamu ya mume wake, hali zote ziko sawa bin sawia. Siku miongoni mwa siku nilipata kumfanyia ruqya binti yule, na alhamdulillah alipoa. Siku namsomea ruqya, yule jini akadhihiri na akasema, shekhe, mimi namkomoa mumewe, siku ya zamu yake namkalia kwenye jino, anapata maumivu makali ili wasistareheke, kwa sababu mimi huyu nampenda. Na kwa nini unampenda? Akanaambia yule jini, shekhe, mimi nakuomba ikiwezekana usinisomee, niachie tu, kwa sababu mimi nahisi huyu binti mimi ni mtihani wake, kwa sababu huyu binti ni mwema, ni mcha Mungu, lakini niliona majini wabaya walikuwa wataka kumvamia huyu binti, nikawa napambana kuwazuia, lakini nashangaa nikamwingia mimi, na nimeshapelekwa kwa mashehe wengi, nahisi mpaka kufa, baadaye napona. Sasa labda ndo mtihani wake. Nikamwambia, we akili za sawa sawa una wewe unampa mtu matatizo useme ndo mtihani wake, ondoka uone kama mtihani wake utaendelea. Na yule binti alivyokaa sawa sawa, zile habari mweleza, akanambia, Sheikh Othman, kwanza nisamee, sijakupiga. Nikamwambia, kwa nini unipige? Ambia, kila ninapoenda kusomewa lazima niwapige wasomaji. Nikamwambia, hapa huwezi kupata fursa ya kuturushia hata ngumi hata kidogo, jini tutammaliza kwa uwezo wa Allah. Akanambia kauli nzito, akanambia, Sheikh Othman, watu husameana, viumbe husameana wakikwazana, lakini amama Allahi bighairi tarjuman lan usamih ay jin, mbele ya Mungu siku hiyo bila translator, nikikutana naye katika mahakama yake, alaysa Allahu bihkamil hakimin, naweka nadhiri sitokuja kumsamehe jini huyu alonifanyia hivi. Jini ataka kuniua, ananikosesha masomo, anavunja ndoa yangu hivi hivi. Jini wa sampuli gani hii? Siku yangu niwe na mume wangu, basi nitaonesha viroja. Akikosa subira itakuwaje? Kwa hiyo insha Allah leo tutakomea hapa kuhusiana na mashetani kama hao, na dada zetu hapa tutasomea insha Allah, kuwakilisha na wengine wakija watasomewa. Maustadhi wasomeeni kina mama hawa, kila mmoja apate ruqya nzuri insha Allah, na kila mmoja atie nia, kila mmoja aweke nia yake, kila mmoja atie nia. Jambo lilokuwepo jaiz katika kuwafanyia visomo, kama ni arhamu wako, kama ni mdogo wako, kama ni dadako, kama ni mtoto wako, akiwa mtoto wa kike waweza ukamshika kichwa, lakini akiwa ni ajanib, si ndugu yako, haifai mwanamke si kumshika kichwa, hata kumpa mkono, mamnua shar'an. Sawa eh? Japo watu wengi katika ruqya wanafanya hivyo, lakini si mustahabu sana jambo hili. Lakini kwa mwanaume ni jambo muhimu zaidi, kwa sababu pia kumshika kichwa kuna athari yake. Kwa hiyo hawa tutawaadhinia upande wa kuliani insha Allah.
na wao wenyewe watie nia kwa pamoja. Wekeni nia hii ninayoisema kwa pamoja, wekeni siri siri moyoni, na kila mmoja ajitahidi hapo alipo yale yale masharti tunaoelezana siku zote. Huwa umevaa suruali yako, hilo la kwanza. La pili, makuchakucha yote haramu marefu usiwe nayo, la pili. Kwa hiyo kupitia jambo hili, jambo la tatu ahamu shai, manywele rasta, kuunganisha unganisha kamba au uzi. Lakini muhimu zaidi, moyoni, mwilini mwenu msiwe na makongwa, mairizi, sawa eh? Lakini pia upatikane uungu ndani ya vifua vyenu. Sisi ni maustadhi tu, tunamwomba Mungu, sisi na nyinyi tushirikiane kumwelekea Allah, tumshtaki huyu kiumbe anayekusumbueni, sawa eh? Kwa hiyo nahnu la nashfi ay ahada innama yashfi Allahu ta'ala. In amanti billah nad'u Allah ta'ala bika an yashfik, an yashfiyak. Kwa hiyo sisi hatumponyeshi yoyote, anayeponyesha ni Allah. Ukileta imani kwa Allah, basi nasi tunamuomba Allah, naye Allah atakupa siha. Allahu yatika al-afia wassalama walbaraka walkhair. Mwenyezi Mungu atakuondoshea mikosi, ataleta kheri na baraka wa harum majar. Lakini pia toba juu ya makosa na istighfar. Lakini baada ya qiraati kwisha, mjikithirishe na sadakati kwa wingi, mjikithirishe na sadakati kwa wingi. Mkisomewa maustadhi mtapaza sauti kidogo, kwa sababu mashetani wadhihiri, ili waadhibike insha Allah. Na maustadhi nanyi tawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin, mjitahidi kumtegemea sana Allah, sio mnategwa tegwa na mashetani. Maana sasa hivi vimbwanga vitaanza hapa. Haya maneno ninayoyasema tu usishangae wakacharuka, maana hata dawa peke yake ni ruqya. Kwa hiyo na nyinyi shetani sio anadhihiri akakwambia ustazi stoki, alafu ukamwambia nitakutoa, sema anayekutoa ni Allah. Ustadhi usimwambie nitakuua, usiseme vitu kama hivi. Hoja zenye kufaa katika hiwar bainaka wa baina aljin, unaweza ukamwambia jini insha Allah. Basi kama wewe una uwezo, zuia maneno ya Allah yasikuunguze, yasikuteketeze. Na ninakuonyeni msianze kukimbilia aya za adhabu. Kama jini kashakubali kusilimu, ndugu yetu Muislamu mwenzetu, sio mnamwadhibu bila sababu. Majini wengine walisukumwa sukumwa, wakatumwa, wakafungwa na wanataka kutoka. Na jini atakayetaka kutoka msomeni ayat Kursi. Tumefahamiana vizuri eh? Na Qur'ani muipambe kwa sauti zenu, iwe nzuri, iwe vutizi, mpandishe sauti za juu, na kila mmoja awe na aturi miski, mjipake, mjinukize. Alafu kila mmoja aanze kwa adhana, adhinu adhana, panapowaka moto washa soma adhana, inshallah utazima. Panapodhihiri shetani soma adhana. Shetani anaiogopa adhana, kwa sababu ndani ya adhana ni da'wati tama, na ndani yake kuna azmatillah kibriyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wal ardh mithlahun. Ndani ya adhana kuna ukubwa wake Allah jalla jalal. Baada ya kuyasema hayo, nanyi mtamwomba Allah kupeni shifaa kupitia maneno yake. Ustadhi kule, njoo ushiriki hapa kwa anti hapa, weka nia na yeye pia aweke nia. Barakallahu fik. Kaa kuliani kwake, kaa upande wake wa kulia. Kana nabii taujubuhu tayammun fi shanihi kulli, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake ni kulia kulia. Tamama eh? Shekhe wetu hapo kaa kwa anti hapa, barakallahu fik. Maalim, yalla. Shekhe wewe njoo hapa. Haya basi kaa hata wewe hapo si neno. Kaa wewe hapo si neno. Habibu na Sheikh Fadhil. Sheikh Fadhil, Sheikh Yusuf hapa. Njoo hapo. Tamam. Barakallahu fik. Tutieni nia, tutieni nia. Sheikh Isa we fadhal. Nenda pale, yule kidogo anasumbua sumbua yule. Nenda kakae pale. Weka nia madhubuti inshallah.
Mdhukuru Allah, mwe mmemaliza adhkari zenu. Yule mtu ambaye hakupata hakuswali salatul haja aswali kabisa. Yule ambaye hakuswali salatul haja asali kama mshasali, it's okay. Na yule ambaye hana udhu atie udhu. Na watoto wasipite pite eneo hili Watoto wasipite pite eneo hili kwa ajili ya kuanza baraka ya qiraa. Sheikh Fadhil, tafadhal hapa Sheikh. Habibi kule njoo hapa. Yalla ya rijal. Ustadhi fundi mitambo njoo hapa. Pita pale Sheikh wetu. Mwambie dada asogee hivi ili wasibanane. Sheikh, mwambie asogee hivi kule kidogo. Sogea kidogo. Sogea tu mpaka mwisho. Barakallahu fik. Na mwingine anayefuatia ili kuwe na wasaa. Haya. Tegemeeni ya Allah inshallah. Sogea tena mbele. Sogea mama mbele tena. Hapo hapo tafadhali. Mmekwisha? Nani hajapata mtu? Yalla ya rijal. Ustadh. Haya wewe dili na anti hapo inshallah. Inshallah, shukran. Asante sana. Haya tuanze na nyie pia makari watilieni nia wagonjwa Watilieni nia wagonjwa wapone insha Allahu taala. Ukiwatilia nia kwa ikhlas, na wewe Allah ataihifadhi familia yako na uadui wote wa mashaitani. Barakallahu fik. Shekhe basi wewe njoo hapa. Shekhe wewe nishikie simu hizi. Ulienda kutia udhu. Haya, wengine wote na ladaikum alwudhu mashallah. Haya inshallah tuanzeni na adhana. Barakallahu fikum. Haya, kila mmoja aanze na adhana, tuanze kuwafanyia visomo. Tufanye kisomo kama cha nusu saa. Tufanye ruqya kwa ukamilifu wake inshallah, lakini msisahau mwishoni aya za aini pamoja na hasad. Na kila mmoja kwa sababu tayari mshabobea, mtaangalia movement gani inatakiwa. Barakallahu fikum. Bismillah ya rijal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول
ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
Yalla ya rijal, yalla ya rijal, yalla yalla ya rijal, yalla ya rijal, yalla ya rijal, yalla ya rijal. Ya Rabbi, tunakuomba ya rijal, ya Allah, tunakuomba wateketeze mashaitani hawa ya Allah.
Kwa ajili ya kumsomea mgonjwa alokuwepo chini hapa kwenye spika hizi. Ya Rabbi, kama na hasad na kijicho, bila kujali kijicho hicho kaletewa na binadamu au na jini, mrejeshee aloleta kijicho chake na umwondoshee mgonjwa na umpe kinga ya kisharia. Na kama majini kichwani mwake, kama ni jini mahaba, ni jini ashqi, ni jini anaq, ya Rabbi, na majini wengine, basi Allah tunakuomba itoe roho yake jini huyu kwa kisomo hiki kikali cha kuua majini, ya ilahi alawwalina wal akhirin. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآية لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونكم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم.
Yalla yalla ya rijali, yalla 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 ya rijali, yalla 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 ya rijali, yalla.
Yalla ya rijali, yalla. Haya, tuondoke mmoja baada ya mwingine. Bismillah, bismillah. Ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت. Lete bakora yangu ile ya kutembelea. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير. يا منتقم يا الله، يا عزيز يا الله، يا جبار يا الله، يا منتقم يا الله، يا قوي يا مقيت، يا قوي يا مقيت، يا عزيز يا جبار. Ewe Allah, wewe una majeshi. Walillahi junudu samawati wal ard, una askari mbinguni na ardhini. La ya'lamu junudahu illa hu, hakuna anayejua askari wake Allah isipokuwa ndio yeye Allah. Allah ana uwezo wa kukufanya chochote kama umekaa kichwani mwake. Hii ni saa ya kuondoka, ni saa ya kutimuka, ni saa ya kumhofu Allah. Unatakiwa kwa haraka, miaka yote ulomfanya ni kiti chako huyu, uondoke mara moja. Mbele yako kuna mja wake Allah, yuko Sheikh Othman Michael ambaye kwa uwezo wa Allah amejiandaa yeye na mgonjwa huyu kumshtakia Allah kwa dhulma ulioifanya, vifungo ulivyomfanyia. Humuogopi Allah wewe? Humuogopi Allah? Kuna siku ya kukutana na Mola wako. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama, wana wale ambao wamekufuru mbele ya mlezi wao karimu, adhabu ya moto mbaya wa jahannama. Wa bi'sal masir, marejeo mabaya kuingia moto mkali kama huo. Idha ulqu fiha, wakiingizwa ndani ya moto huo, sami'u laha, watausikia kwa masikio yao moto huo, shahiqan, ni wenye kutokota, wahiya tafur, na ni wenye kupiga ukelele. Tagadu tamayazu min alghaidh, unakaribia kupasuka pasuka moto huo kutokana na hasira. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila likiingia ndani yake kundi huulizwa na wale walinzi wa motoni, alam yatikum nadhir, hivi nyinyi je hawajakujia waonyaji? Alam yatikum nadhir, Hawajakujia nyinyi waonyaji? Qalu, watasema bala, kwa nini? Kad jaana nadhirun, wametujia sisi wahofishaji. Fakadhabna, tukawakadhibisha watu hao. Je, wewe unakuwa miongoni mwa wenye kumkadhibisha Mola wao? Hakikatan, leo iwe mwanzo na mwisho, utubu madhambi yako, urudi kwa Mola wako. Inna batsha rabbika la shadid, inna jahannama kanat mirsada, moto wa jahannama ni wenye kungojeza. Kumngojea nani? Litwaghina maaba, kwa wachupa mipaka ndo marejeo yao. Labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya moto huo muda mrefu. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja ndani ya moto huo baridi wala kinywaji. Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa usaha na maji ya moto. Illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba, walikuwa wakitarajia hawatohesabiwa na Mwenyezi Mungu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Allah anasema kila kitu kimedhibitiwa kwa kuandikwa. Na hii dhulma unaoifanya kwenye kichwa cha binti huyu, yote yameandikwa. Umetaka kula nyama yake, yote yameandikwa. Ulitaka kumuua, yote yameandikwa. Siku uliomwingia mwilini mwake, yote yameandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukuandika. Siku ambayo umekuja kumjamii bila ya ndoa, yote yameandikwa. Siku ambayo ulitaka kumtoa uhai wake, yote yameandikwa. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, oenjeni hayo mnayoyaonja katika maasi, hamtothibitiwa isipokuwa kwa kupewa adhabu kali kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, ahsahu Allahu wa nasu, ameyahifadhi haya mambo na watu wameyasahau. Kwa hiyo muogopeni Allah, muogopeni Rahmani. Iko siku utapewa daftari lako, utakuja kusema mali hadha alkitab, ni daftari gani hili? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haliachi dogo wala kubwa isipokuwa limewekwa ndani yake. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, basi iogope ndugu yangu siku ambayo utarejeshwa kwa Allah. Allah hana mchezo, Allah hana maskhara. Muogope Mwenyezi Mungu, chukua kwa haraka hatua uondoke. Nami nakusomea aya za makri, aya nzito, ili upate kuondoka na usilimu kama si Muislam, na usirejee tena katika mwili wake huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana. Simama uondoke miguu, hataki sisi ulale. Simama, simama kwa amri ya Allah. Simama kwa amri ya Allah. Utoe salam unapotoka, toa salam na usitoke, sharti uwe umemwondoshea sihiri katika mwili wake. Hauna haya wewe, humwogopi Allah? Mbona wako majini wazito na wakubwa ambao walimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadharuhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Majini wamepeleka da'wa ya Qur'ani kwa familia. Majini wenzio wacha Mungu wasema ya qaumana ajibu da'i Allah, wanahimiza majini wenzi wao wamwitikie Allah. Wewe unahimiza kumwasi Allah. Vipi unamwasi Allah na Allah anakuona wewe? Kwa nini unafanya dhulma kama hii wewe? Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani siku hiyo utasimamishwa mbele yake Allah. Yuko jini anaitwa Kaini Mis'ar. Kaini Mis'ar ni jini aliuawa na jini mwenzie kwa kumuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Yuko jini anaitwa Samhaji, baadaye akaitwa Abdallah, amesilimu kwa kumtetea Mtume Muhammadin. Tizama kauli ya majini wenye akili, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih Walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Yalla ya rijal, toka miguuni, usirudi na usimwingie binadamu mwingine badala ya huyu. Na tunakuamrisha mambo ya khairati, kasali ndugu yangu, katubu. Wallahi sisi hatuna ugomvi na wewe, wewe ni kumwingia mtu wetu tu katika mwili, ndio maana Allah anakuadhibu kama hivi. Ninachokuhusia ndugu yangu, usimwingie binadamu tena, binadamu ana matatizo. Allah amesema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawakutumwa majini wala binadamu, lengo kumwabudu Allah. Hii unaoifanya wallahi si ibada, na wallahi Allah atakuchoma ukifanya maskhara. Tunakuomba urudi ulikotoka, na kama umetumwa, umeahidiwa utapewa zawadi, ikatae zawadi hiyo itakayokuingiza motoni. Njiwa atakufaa nini wewe baada ya kunywa damu yake? Ng'ombe atakufaa nini wewe? Unawezaje kutumwa na binadamu ukamwasi Mola wako? Mche Allah, kaungane na majini wema. Na kama huyu alikukosea kwa bahati mbaya, amekukanyaga yeye hakuoni, usilipize kisasi. Usiishi katika majumba ya binadamu, muachie. Kama shida yake ni mtoto, basi fungua sihiri zako hizo, sihiri zote mfungue mwilini, usiondoke mpaka uhakikishe sihiri yote umeifungua. Iwe tumboni fungua, iwe kichwani fungua. Na baada ya hapo tunakuomba uondoke. Ya Allah ya rijal, ya Allah ya Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haya, vaa nikabu yako. Nani mwingine kadhihiri? Funika mikono yake dada yetu. Unasikiaje? Simama, simama, kaa, simama tena. Haya, tunakuamrisha utaenda pale, omba dua ya kuingia chooni pale toilet, alafu toka utuambie kichwa kiumi wala nini, alafu njoo tena hapa. Omba dua pale, bismillah. Maana mara nyingine hukimbilia chooni kule. Memaliza eh? Yalla ya rijali, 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 yalla ya rijali. Shekhe, tuwekee kwenye speaker. Tuwekee kisomo kwenye speaker pale. Yalla ya rijali, mtaondoka kwa uwezo wake Allah. Yalla ya rijali, yalla ya rijali, tuwekee kwenye speaker pale.
أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية.
الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلكم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه.
Kumtoa shetani wala si kazi, ni kitu rahisi. Kazi ni yule mgonjwa kubaki ndani ya utaratibu ili asirejewe tena na ile hali ya mashayatini, kwa sababu mashayatini na wao wana vurugu zao. Shukran Sheikh. Tuwasiliane kwa namba hizi hapa. Tupigie ulipo kwa huduma za visomo. Njoo Buguruni Rozana upate dua na wewe. Siku moja moja tunaonesha kwa video na hatupendi sana. Tungekuwa tunaonesha basi ingekuwa mngeona mengi zaidi, mngeona mengi, mngeona ufanisi mwingi zaidi, lakini mara moja moja tunajisikia kuwarekodia watu ili watu wapate kuona kwamba hii huduma inaendelea hapa, watu wapate kuona huduma hii inaendelea hapa. Mashaallah khair. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.